عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، اتقوا الله أيها الناس واسمعوا وأطيعوا. جاء في الحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وأصاب بعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فآذاهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا جميعا أو نجوا جميعا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya kwanza tunamshukuru Allah na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwapo leo hapa kwa ajili ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwetu ambao ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul insa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba sikuwaumba binadamu na majini kwa lengo lingine isipokuwa ni kuniabudu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona leo ametuwafikisha na utendaji wa amali hii tukufu ya swala ya Juma. Ndugu zangu Waislamu, leo tunataka kuzungumzia, kuangalia sharia ya dini ya Kiislamu inasemaje juu ya uhuru, uhuru wa mtu, uhuru wa binadamu, uhuru wa mwanadamu, ambayo utaupata kutoka katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu kinaitwa uhuru. Mtu unamharibia uhuru wake. Kuna uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kutenda, uhuru. Je, dini ya Kiislamu inasema nini juu ya neno hili la uhuru wa mtu, uhuru wa binadamu, uhuru wa watu na kadhalika? Tutaangalia huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kama anavyomueleza kwamba amemtuma huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni shahidan, jambo la pili ni mubashiran, na jambo la tatu ni nadhiran. Haya yote yanajumuishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aweze kuwa shahidi.
Pili, aweze ni mwenye kuwapa habari njema waumini na watu wanaotenda mema kwamba watakwenda peponi. Na tatu, awe ni mwenye kutoa maonyo, kuwaonya watu wanaotenda maovu kwamba watakwenda motoni. Hizi ndizo sifa ambazo Mwenyezi Mungu amemsifu nazo miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunataka tuangalie moja ya fundisho lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anabashiri nini Mtume Muhammad na anaonya nini? Na Mtume kama kawaida yake, kama alivyofundishwa na Qur'ani, yako mafundisho ambayo anayafundisha kupitia kwenye mithali, kwenye mifano. Hakuambii jambo moja kwa moja, hapana, anakuambia kwa mfano, kama Qur'ani ilivyo nayo. Umesikia mpaka Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda wa ma fawqa, mfano. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hotuba yetu ya leo tutaangalia katika hii hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa sahaba huyu mkubwa An-Nu'man mwana wa Bashiri radhiyallahu ta'ala anhuma, ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameeleza maneno yafuatayo, anapiga mfano. Sasa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa watu tunavyoishi katika ardhi hii, tunavyoishi katika ardhi hii, tunavyoishi katika nyumba yetu, tunavyoishi msikitini, tunavyoishi katika jamii, tunavyoishi katika taifa letu na kadhalika. Mfano maisha yetu katika dunia hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayagawa katika sehemu mbili, kwamba sehemu ya kwanza au kundi la kwanza la watu, yani watu tunaishi katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo la watu ambao wanasimama katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Hilo ni kundi la kwanza. Na kundi la pili ni kundi ambalo linaishi nje ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tuko makundi mawili. Au kwa wepesi, katika dunia hii kuna kundi la watu wema, watu wema wako katika dunia hii, na vile vile katika kundi la pili kuna kundi la watu waovu. Kwa hiyo wote tuko katika dunia hii. Dunia hii imebeba watu wema, albirru, kuna watu wema, walfajir, na kuna watu waovu. Lakini vile vile kuna aswalihu, kuna watu wenye kutengeneza, watu wenye kutenda matendo mema, watu wema, lakini watwali, na kuna watu waovu. Sasa tunaishi na kila mtu ana uhuru wake. Watu wema wana uhuru wao wa kuishi katika wema wao na kutenda wanayoyatenda katika wema wao. Kama mnavyoona leo imeadhiniwa, kuna Waislamu wamekimbia kuja msikitini na kuna Waislamu wako nje ya msikitini, hawaelewi kama kuna ibada ya Ijumaa, wanapita tu, wanaendelea na mambo yao, wanaendesha magari, wanaendesha pikipiki, wanatembea kwa mguu, wako mahotelini, wako maofisini, wako, lakini ni Waislamu. Lakini kuna Waislamu Imeadhiniwa, mnawaona wanakimbia, wanachukua udhu, wanakuja msikitini, wamekaa, wanasikiliza hotuba ya leo. Kila watu wana uhuru wao. Wale hawawezi kutuingilia sisi tulioko msikitini, na sisi hatuwaingilii kule waliko. Tukitoka hapa tutakutana huko, kwenda katika duka la Muislamu, basi yeye anaendelea na biashara. Bwana, umeshatoka Juma? Bwana, tumetoka. Bwana, mimi sikujaliwa. Huwezi kumpiga, huwezi kumwadhibu, ni uhuru wake. Ndivyo watu wanavyoishi katika dunia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, baada ya kuwa tumeishi hivi, kuna watu wema na watu waovu. Anasema ni mfano gani tena? Kaleta mfano mwingine. Anaona kwamba tunavyoishi katika dunia hii na daraja la pili. Sasa watu hawa wanataka kusafiri na chombo hiki, lazima kila mmoja anataka aende daraja la kwanza ambalo liko juu, first class. Sasa wanafanyaje? Nani asafiri chini huku kwenye second, third, au ni nani aweze kusafiri katika? Sasa watapataje? Hapa pana habari. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawa baada ya kuwa wamekodisha chombo chao cha kuwasafirisha na wakapiga, wanafanya nini ili wapate istahamu? Watu wamefika mahala sasa, kila mmoja anataka kwenda huku na huyu anataka kwenda huku. Sasa nani aende pahala fulani na nini na nani abaki? Nini la kuwakomboa? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, istahamu. Wameamua sasa, kitakachoondoa mizozo tupige kura. Wakapiga kura, hawa wakapata waliopata, wakasafiria juu kwenye first class, na wengine ambao hawakupata kura hiyo wakabaki katika daraja la chini lile la pili. Chombo kimeanza safari. Maana maneno haya Mtume kayaeleza kwa urefu zaidi. Watu wameendelea na chombo chao, sasa wako huko katikati. Walio chini wanahitaji kupata maji ya kunywa au maji ya kushika udhu au maji ya kuoga. Kila wanapokuwa na hamu ya kupata maji wayapate wapi? Lazima maji wapande juu, ndiyo kuna bomba za maji. Kwa hiyo wakitaka kutumia maji lazima watoke kule kwenye chini waliko, wapande juu, wapate maji kwenye mfereji au kwenye bomba zile zilizowekwa kule juu, halafu warudi watumie yale maji. Lakini chombo kinakwenda, wanasafiri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sasa, walioko chini wanaona kwa nini wanasumbuka? Kwa nini wanasumbuka kwenda kutafuta maji? Waende juu, wagonge milango, wafunguliwe. Wakati mwingine wale wanaonekana kama ni usumbufu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokaa chini wakafanya mashauri, kwa nini sisi tunasumbuka? Tumepiga kura, wale wamekwenda juu na sisi tumebaki chini. Sasa na sisi tuko karibu na maji, sisi ndio tuko karibu na maji. Sasa wakaitisha kikao, wakakaa. Sasa wanaamua, kwa nini tusitoboe? Kwa nini tusitoboe hapa chini tulipo hapa, ambapo chini tuko karibu na maji, ili tukaacha kuwasumbua ndugu zetu Walioko kule juu tunawaudhi, na sisi tunasumbuka, wakati mwingine kuna mvua. Kwa hiyo wakaamua wakatafuta chombo au zana, shoka, mpini, kitu chochote, walio nyundo nini, wakaanza kutoboa sasa pale chini ili waweze kupata maji, wasisumbue waliko juu na wao wasisumbuke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema sentensi hii akasema, faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan, mnaonaje sisi tungetoboa fi nasibina, katika haki yetu, katika sehemu yetu, maana sisi ndio tunatawala hii daraja la chini, hili ni letu, tuna uhuru wa kufanya tunavyotaka. Tena tukatoboa kharkan kidogo tu kidogo, tukawa tunapata maji. Wala nudhi man fawqina, tukaacha kuwa tunawasumbua na kusumbuka na watu walioko juu. Sasa wamechukua vyombo, wanaanza kutoboa jahazi lile walilo chombo walichokisafiria, kama ni mtumbwi, kama ni jahazi, kama ni meli, kadiri itakavyokuwa, maadamu wao sehemu yao na uhuru wao wanamiliki pale chini. Sasa wakati wanaanza kutoboa, wanapiga manyundo pale, wale walioko juu wamesikia, wakaja haraka haraka, jamani, kuna nini? Mna shida gani ninyi watu wa chini? Wanasema tunafanya sisi tuko katika, tuna uhuru wa kufanya tunavyotaka katika sehemu yetu. Ninyi nendeni juu, sisi tuko hapa chini. Haya, mnataka kufanya nini? Tunataka tutoboe hapa kwa sababu sisi ndio tuko karibu na maji, basi tupate maji. Ninyi muendelee na maji mlio nayo huko juu, na sisi tuendelee na maji tulio nayo hapa chini. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili anasema, fa in tarakuhum, kama hawa waliotoka juu wakiwaacha, kwa sababu wao wana uhuru wa kufanya wanavyotaka katika chombo chao, yani katika eneo lao walilonalo, wakasema waacheni bwana, kwa sababu wana uhuru wa kufanya wanavyotaka katika sehemu yao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakishatoboa lile jahazi lile, maji yatakuja kujaa, kwa hiyo watakuja kuangamia, na wakiangamia halaku jamia, mtumbwi au jahazi lile likishaanza kuingiza maji katika jahazi lile au katika chombo kile, hakuna kitu kitakachobakia, litazama. Kwa hiyo na walio juu na walio chini, waliotoboa watazama wote. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wale walioko juu wakiwashika, wakiwazuia kutumia zile zana wanazozitomoa kutoboa lile jahazi lile, watapona. Waliokuwa wanataka kutoboa watapona, na wale waliokuwa juu wakaja kuwazuia hawa waliokuwa na uhuru wa kufanya wanavyotaka katika nafasi yao, basi chombo kile watakuja kupona, watapona wote sehemu zote mbili, kundi la walioko festi na kundi lililokuwa third, watu watapona kwa sababu chombo chao hakitaweza kujaa maji na kuweza kuzama. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema namna hivi ndivyo tulivyo katika dunia hii. Kuna watu waovu, kuna watu wenye shari na watu wema. Mnasali, mnatoa zaka, mnafanya mambo yote ya kheri, lakini Hamshughuliki na hawa ambao si watu wema, mnawaacha mume na mkewe. Mke hawezi kumnasihi mume wake au mume hawezi kumnasihi mke wake. Hali kadhalika na watoto na katika nchi, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kufanya anavyotaka, huwezi kumuingilia katika uhuru wake. Mtume Muhammad anasema likitokea tukio, ima ni adhabu ya Mwenyezi Mungu au ni tukio la kawaida katika mambo ya kidunia, hakuna atakayesalimika. Mtapona wote, mtadidimia wote, mtazama wote. Mfano huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia watu kama Qur'ani inavyowaambia, walitakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar au kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haya makundi yote Mwenyezi Mungu anasema hataki kuwaachia watu watende maovu na ninyi mnayoyaona maovu yale myafumbie macho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako, msaidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Mtume aliposema maneno haya, masahaba hawakuelewa, wakamuuliza, ya Rasulullah, hadha nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman? Tunalolijua katika jamii yetu ni kumsaidia mtu anayedhulumiwa, hilo tunalijua. Sasa ni namna gani tumsaidie na huyu anayedhulumu? Je, tumsaidie aendelee kudhulumu? Mtume swalla salam akasema hapana, khudh fawqa yadayhi, mzuie, mshike mkono asidhulumu. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya nimeyaleta kama anavyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi lazima tuelewe maisha yetu katika dunia hii kwamba kuna watu waovu, kuna watu wa shari, wanataka kuleta shari katika taifa hili, wanataka kuleta shari katika mkoa huu, kuleta shari katika maeneo yetu. Tunawaona, tunasikia, tunaona, tukawaacha. Litakalotokea halitasema huyu alitenda. Ndiyo maana katika methali hii ya Mtume Muhammad au fundisho hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatuambia lazima kila mmoja ana jukumu. Kwa tumekuja kuswali, tunatembea, ndio hivyo, tuko katika tunu ya amani. Lakini wewe pamoja na kujiona unakuja kuswali unafanya hivi, lakini nje yuko mtu anataka kushambulia msikiti huu. Sasa mwache bwana, ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Akishambulia hakuna atakayepona atakayekuwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo lililokuwa kubwa ni kukatazana maovu. Mtu ukimuona anataka, ana nia ya kutenda jambo baya, mkataze. Khudh fawqa yadayhi, Mtume anasema mkataze. Kwambia uhuru wa mtu asiachwe hivi hivi wakati mnaona kwamba uhuru wake unaweza ukaleta matatizo, ukaleta balaa kwako wewe, katika jamii, katika nyumba yako au katika taifa kwa jumla. Tuwe macho na kauli za watu, wawe ni mashehe. Inawezekana kuna mashehe anaweza akawepo hapo, wewe unamuona ni shehe, kumbe kauli zake ni za uchochezi, ni za kutaka kugombanisha baina ya Waislamu, zinaweza zikaleta hatari baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Linaweza kuleta maneno yake yakachafuka, aliye Muislamu, asiyekuwa Muislamu, kiumbe mwanadamu, asiyekuwa kiumbe mwanadamu, vitu vyote vikaingia katika mtaharuki, vyote vikaingia katika mtaharuki. Tusikubali, tuseme kumwambia mtu ambaye tunaweza kuona kwamba maneno yake na vitendo vyake vinaweza kuharibu hali tuliyonayo ya kuishi katika ulimwengu, lakini wanavua uvuvi haramu, mkawaangalia hivi wasizuiliwe, hamtapata samaki. Hali kadhalika mnaona kuna watu wanasimamia hata wanyama wasiuliwe. Kuna vita kati ya watu wanaoingilia wanyama na watu ambao wanataka wanyama wasiingiliwe. Kuna ugomvi, lakini mkiwaacha hawa, ndio mnaona kuna mabwana wanyama wale. Yote haya ni kutaka kuona kwamba uhuru wa mtu haachiwi afanya anavyotaka. Kwa hiyo tusifanye jambo kama hilo. Tukiona watu wanataka kutoboa amani tulionayo katika ulimwengu huu, tukakaa kimya, tukashangilia, amani ikishaanguka chini. Mtume swalla salama kuna mahala anazungumzia amani, parking yake imepakiwa katika kitu ambacho kikishaanguka chini hakiwezi kuunganishwa tena. Vitu vyote wanavifanyia ukarabati, lakini yai halifanyiwi ukarabati. Likishaanguka chini, basi huwezi kutoa, huwezi kufanya nini. Famathaluha, na mfano wake ni mfano wa amni. Kwa hiyo tukichezea likaanguka chini, amno ikapasuka, hatutakuwa na yai tena, ambayo yai letu lililowekwa katika kasha hilo ni amani. Ndio inaleta tuje tuswali, tuje misikitini, tuzungumze, tuvalie uzuri. Likisha mwagika hakuna kuvalia uzuri, hakuna sherehe, hakuna nini. Utasikia vitu vyote vimepigwa mawe, na utavifanya na nani kama hakuna amani? Hata mlevi hawezi kulewa. Atalewa na nani? Atalewea wapi? Ataleweshwa na nini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiache uhuru wa mtu mpaka ukafikia uhuru ule anataka kutoboa pale katika jahazi letu tunalosafiria, ambalo ni mabnaha ala al-amni, ambalo hata litengenezwe kwake ni amani. Tukakaa kimya, tukafurahia, tukashangilia. Leo kuna watu hawajui kama leo ni Ijumaa. Wako Waislamu tena waumini walioandika na vitabu tunavyovisoma hivi, Kiarabu tunachokisoma leo, hawaelewi kama tuna Ijumaa leo. Hawezi kuadhika kuswali jamaa, na hawezi kuswali hata fardha za sunna, wanakimbia hovyo kalfarashi mabthuth, wanatapakaa kama unavyoona senene, umezikurupua umewakurupua, kila mmoja anakimbilia kwake, kila mmoja anaona atakimbilia wapi. Kuna anayejua Uislamu sasa hivi wako majangwani, unawaona pale wanasubiria chakula, ndege ziwaletee chakula. Nini kimewapeleka pale? Ni kwa sababu wamechezea amani, ambao amani ndiyo msingi, ndiyo msingi, ndiyo asasi kula shei, ndiyo msingi wa ibada, ndiyo msingi wa maisha, ndiyo msingi wa raha tunazozipata katika dunia hii. Kwa hiyo Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anasema wakiwaacha wale wakatoboa, intarakuhum wama aradu, wakiwaacha wafanye walivyoamua kutoboa lile jahazi, halaku jamia, kama ni kujaa maji wataungua. Lakini wakiwashika mkono wakawazuia wasitoboe, najau, watapona wale waliokuwa wanatoboa na wale waliokuwa wako katika starehe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyaya min ayati wa dhikril hakim.
Din. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu rahim. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ittaqullaha ayyuhan nas wasma'u wa ati'u. Allah ta'ala an tusallu wa tusallimu ala khairil bariyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah,